Hello.
Yes, Bwana Caleb, habari gani?
Mzuri sana.
Umeamka vizuri?
Ndio.
Tumepokea ujumbe hapa Radio Jambo kwamba ungependa kupatanishwa
Ndio. Ndio, ningependa kupatanishwa na bibi yangu.
na unasema ulimkosea sana mke wako.
Nilimkosea sana sana Bwana Gidi.
Nini ilifanyika ndugu yangu?
Bwana Gidi, kuna matanga ilikuwa kwa area
Area gani?
yetu, mimi natoka Lwandeti. Sasa nilipoenda hapo usiku, kuna tanzi walikuwa, kuna redio walikuwa wameleta hapo
Walikuwa wameweka disco.
disco. Sasa ilikuwa mchango tu, watu wanachanga pesa. Sasa nilipoingia kwa nyumba tukatanzi kidogo, alafu kuna jamaa aliamka tu na akasema, Bwana Caleb, nataka ucheze na msichana.
Kwa disco ya matanga.
Ndio. Sasa mimi niliposema mimi siwezi kucheza, mwingine akaamka akatoa shilingi 1000. Akasema usipocheza ulipe shilingi 2000.
Utoe shilingi 2000. Hiyo ilikuwa ni katika harakati za mchango.
Ndio. Sasa mimi naye sikuwa na hiyo shilingi 2000, nikaamua kucheza na huyo msichana.
Ukaamka ukacheza na huyo msichana.
Ndio. Nilipocheza kumbe kuna watu walikuwa wanachungulia venye mimi nacheza. Asubuhi yake wakaenda kuambia bibi yangu Caleb alikuwa anacheza na wasichana huko. Sasa mimi kuingia kwa nyumba saa 10 ya asubuhi, tukawa tuna bibi yangu mzuri. Kitu saa 10 ya mchana bibi yangu akaenda kwa kishagi kusiaga. Mimi naye nikawa tu nyumbani. Sasa alikuja tu hivyo, tukaanza, nikaona amekasirika tu, tuongei na yeye hata kidogo. Nilipouliza yeye akasema enda mahali penye ulikuwa unatoka, wasichana wenye mlikuwa mnacheza nao uongee nao. Ndio.
Kwa hivyo alikuwa amekasirika sana.
Alikuwa amekasirika sana mpaka wa saa hii hatuongei hata kidogo.
Lakini bado mko pamoja.
Tuko pamoja lakini
Uhusiano hayuko vizuri eh?
haiko vizuri, uhusiano haiko vizuri kabisa.
Na ulijaribu kumweleza hiyo ilikuwa tu ni harakati za kuchangia ile matanga.
Nilimwambia lakini sasa shida yake naye haelewi.
Haelewi hata kidogo, hajui kwamba ilikuwa ni mchezo tu wa kuchanga.
Haelewi. Yeah.
Yeye anaona ni kama labda ulikuwa na uhusiano na wao wanadada.
Yeye alikuwa anaona mimi niko na uhusiano na yeye mwanadada. Ndio.
Okay, na unatuambia ukweli kwamba ilikuwa tu ni dance tu, si ati ulikuwa ni umepeleka msichana disco.
Ilikuwa ni tenzi. Yeah, ilikuwa tenzi. Yeah.
Unatuambia ukweli eh? Kwa sababu unajua tukimpigia simu atuambie kumbe wewe labda ulichukua mwanadada ukasema kuna matanga umpeleke disco matanga.
Ukweli kabisa ndugu yangu.
Unajua utakuwa umetukosea.
Hapana, sikuchukua hata kidogo. Tulikutania tu huko na tulikuwa watu wengi, hata sikuwa mimi peke yangu. Ndio.
Haya basi, hebu una miaka mingapi?
Niko na 28.
28 na yeye
Ako na 24.
24 eh?
Yeah.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa kwa ndoa miaka 6.
Miaka 6 eh?
Ndio.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu na tuone vile tutaweza kukusaidia pale.
Asante.
Kwa hivyo usikate simu. Jamaa anaanza kukatika na dada, mwanadada na mke labda amekaa pale chini. Unaona anaanza kumwangalia na macho mbaya. Unadansaje na huyo mwanadada wewe? Eh? Inakuwa ngori.
Yes.
Hello.
Hello. Eh.
Habari gani?
Nzuri.
Mama, uni Mama Ryan.
Eh.
Mama Ryan, umeamka vizuri eh?
Eh.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Huo unasikiza eh?
Eh.
Na sasa hivi ulikuwa unasikiza?
Hapana.
Oh, uko wapi sasa hivi?
Niko mtoni.
Oh, uko mtoni umeenda kuchota maji eh?
Eh.
Sasa Mama Ryan iko hivi eh?
Eh.
Nimetumiwa ujumbe na mume wako Bwana Caleb eh? Ananiambia anahisi alikukosea kidogo kwa sababu wakati wa matanga fulani alikuwa wanachangisha pesa pale, na anatuambia alikatika na mwanadada fulani na watu wakuja kwa kuambia, na wewe ukakasirika. Sasa sijui kama ametuambia ukweli ama anatudanganya.
Nasema tu ukweli.
Amesema ukweli eh? Na ulikuwa umeghadhabishwa sana na huo mchezo wake
Sana.
sana.
Eh.
Kwani uliambiwa alikuwa anafanya nini?
Si alienda kwa disco?
Alienda kwa disco.
Eh.
Kwa hivyo kosa ni kwenda kwa disco.
Si ndio sasa yeye anaenda kukatika huko ananiwacha na watoto bila chochote kwa nyumba.
Anakuacha bila chochote nyumbani naye ameenda kukatika kwa matanga.
Eh.
Lakini yeye anajitetea ati ilikuwa ni mchango, ati mchango wa hiyo matanga.
Hapana, si mchango alikuwa ameshazika kitambo. Hii ilikuwa sijui ati ling'anyo ama ling'anyo.
Oh, tayari walikuwa shazika.
Eh.
Sasa hii ilikuwa ni ile disco ya baada ya matanga.
Eh.
Kwa hivyo hata haikuwa nafaa aende.
Si ndio?
Oh, naelewa sasa.
Mm.
Na hiyo ilikukasirisha sana eh?
Sana.
Okay, yuko hapa kwa Bwana Caleb.
Ndio ndugu yangu.
Kumbe wewe ulienda tu disco ndugu yangu, unatuambia ati ilikuwa mchango. Hii ilikuwa ni disco baada ya matanga.
Lakini ilikuwa bado ni matanga wako wamefanya makumbusho.
Eh? Makumbusho tena ya nini jamani? Makumbusho ya nini na mshazika jamani? Si makumbusho ni baada ya mwaka mmoja ama hii ni
Sisi tuna huku kwetu kiti sisi ni Waluya, tunachukuanga siku kama 30 ndio tunafanya makumbusho.
Eh. Kwa hivyo hii ilikuwa ni matanga gani tena?
Sasa alikuwa amesikwa, hasa wakachukua kama wiki mbili tukafanya makumbusho tena tunafanya mara pili.
Eh. Oh, baada ya wiki mbili.
Sasa ilikuwa mara ya kwanza, sasa tena tupange mara ya pili. Sasa hiyo ilikuwa hiyo yenye niliendanga ilikuwa mara ya kwanza.
Eh. Oh, okay.
Ndio.
Aya, hebu ongea na mke wako basi muombe msamaha.
Halo Mama Marian.
Mm.
Halo?
Mm.
Halo?
Eh.
Habari ya
Nzuri.
mimi ningependa kuomba msamaha
Mhm.
kwa yale yote ambayo nilifanya
Mhm.
na sitarudia tena.
Mhm.
Wakati nilipoenda huko kuna watu ambao walinichanganya, nikaamua kufanya hivyo, lakini sitarudia tena. Kuomba msamaha, turutiane pamoja, tujenge nyumba yetu. Halo?
Eh?
Ni sawa?
Hapana.
Kwa nini?
Wewe ita brother zako wakalishe uwaambie alafu mimi nitakusikia.
Sasa nitaita brother zangu namna gani kama tutaelewana na wewe?
Wewe kaa tutaelewana ukiwakalisha.
Lakini ningependa tu kuomba msamaha kabla brother zangu watakuja, tuweze kurudiana pamoja, na kama nimekukosea niwaite uwaambie, hata mimi niseme kama ni makosa yangu nitupe na sitarudia tena siku moja.
Mhm. Nataka nikuulize,
Yeah.
hiyo wakati ulikuwa huko nani mwenye alikuwa huko brother yako?
Halo?
Eh, nani brother yako nani mwenye alikuwa huko?
Tulikuwa watu wengi, siwezi jua ni nani na nani.
Sawa.
Umenisamea?
Sawa.
Oh, kwa hivyo Mama Ryan
Okay, sawa.
Eh?
umemsamehe?
Eh.
Wow, pongezi sana, pongezi sana. Kwa hivyo ulikuwa unataka kujua na kina nani walikuwa pale eh?
Eh.
Na okay, bwana nani? Bwana Caleb eh?
Yes, Gidi.
Ni akina nani walikuwa hapo?
Tulikuwa na marafiki zangu tu hapo na mandugu zangu wawili.
Na wasichana ambao walikuwa hapo walikuwa kina nani?
Hao wasichana wenye walikuwa hapo tulikuwa tunasoma nao.
Oh, ni wasichana ambao ulikuwa unasoma nao.
Alafu kuna wengine walikuwa wageni.
Uh-huh.
Sasa mimi nilikuwa nakamata yule mgeni.
Huyo mgeni tulikuwa na kamata.
Ndio.
Okay. Na nani huyo ali suggest ama alitoa ombi kwamba ukatike na yeye?
Alikuwa jamaa tu jirani huko nyumbani.
Mm.
Yeah.
Na mlikuwa mnacheza ngoma gani?
Tulikuwa tunacheza hii ya kamatia chini.
Kwa hivyo I was right.
Ni ukweli kabisa ndugu yangu.
Hiyo ndio mlikuwa mnacheza.
Tulikuwa tunacheza hiyo.
Ukaenda naye mpaka chini. Ukarudi juu. Ah, mke wako anataka kujua ukweli, ukaenda chini na ukarudi juu.
Sikuenda chini, nilicheza tu peke yake.
Eh.
Ndio.
Baadaye
Sasa ilipoisha hivyo, mimi pia nikaketi chini tena, wakachukua mwingine tena akacheza na hao wanawake, si kwa mimi peke yangu.
Na ulichukua namba?
Ah, namba sikuchukua.
Au kuchukua namba?
Ndio.
Okay. Mama Ryan.
Eh?
Kwa hivyo umeridhika kwamba amekueleza ukweli na umemsamehe,
Ndio.
Na asirudie tena hii mambo kuenda hizi madisco matanga bila hata idhini yako. Hello Mama Ryan.
Eh?
Unanipata?
Nakupata.
Okay, kwa hivyo ikiwa umemsamehe, tunashukuru sana, tunaombea kila laheri, murejeshe uhusiano mwema katika ndoa yenu.
Eh. Ndio.
Na ningependa tu kumwomba Bwana Caleb, ikiwa unaenda hizi shughuli lazima umfahamishe mke wako, eh?
Ndio.
Ili aweze kuelewa.
Asante.
Okay, kwa hivyo nimeshukuru sana. Haya, Mama Ryan.
Yeah.
Hebu mwambie maneno matamu ya mwisho mume wako tukimaliza patanisho tafadhali.
Mimi ningependa kumwambia
Mwambie tu Baba Ryan hivi na hivi na hivi.
Safari.
Yes.
Halo?
Hello.
Nilikuwa nataka kukuambia
Yeah.
maneno ya kwenda kwa disco usiku uache
Ndio.
na tutaendelea kuishi vizuri venye huwa tunaishi.
Okay, asante.
Kweli kabisa. Amen. Haya, Bwana Caleb.
Yes, ndugu yangu.
Maneno matamu ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali, twende kazi.
Mama Ryan.
Eh?
Mimi nimekupenda kama wewe bibi yangu.
Eh?
Na shetani ambaye alinichanganya mimi nikaenda kwa disco nikafanya maneno kama hayo sitarudia tena. Kwa hivyo leo nimeenda kazi ya kibarua, lakini leo nitaleta kanyama ukule.
Mhm.
Haya, wakati utakuwa unakula ile nyama Bwana Caleb, ningependa umwekee mke wako hii ngoma na uhakikishe kwamba umekamata na yeye vile ulikuwa unakamata na ule mwanadada mwingine, eh?
Ndio. Ndio.
Na hata zaidi tafadhali, eh?
Okay, sawa ndugu yangu. Ndio ndugu yangu.
Ama vipi Mama Ryan?
Bwana Gidi.
Ngoja wewe usiongee, naongea na Mama Ryan. Mama Ryan, si leo akuwekee ngoma tamu yeye pia katika na wewe vile alikuwa nakatika na ule mwanadada kwa matanga.
Eh?
Si ndio? Mama Ryan,
Halo, halo.
lazima aweke hii ngoma mkatike, si ndio?
Sawa.
Nitaweka lazima.
Haya, pongezi sana, asanteni sana na washukuru sana na muwe na siku njema.